Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Leo tuangalie jinsi ya kukata kuku. Hapo nina kuku ni broiler, na kwa wakati huu nimebandika maji jikoni nikisubiri apate moto, na alipopata moto nikaja kumwagia huyu kuku. Maji yasichemke sana, yakichemka ngozi itavuka kabla haujamnyonyoa. Kwa hiyo hapo nimeanza kumnyonyoa au kumtoa haya manyoya yote ili niwe tayari kumkata. Na kukata kuku inategemea na mtu na mtu, kila mtu ana ukataji wake, lakini mimi mara nyingi huwa nakata kama hivi. Naanza kutoa hapo miguu ya kuku, naitoa, na hii miguu inalika tu kwa sababu ni kuku wa broiler, sio migumu, ni milaini. Baada ya hapo sasa natenganisha mapaja yake mawili huku na huku, nayakata. Na baada ya kuyakata nayafyatua hii mifupa ambayo imeungana na mwili inafyatuka tu vizuri kama hivi, unabinjua hivi inatoka. Na baada hapo nayatenganisha sasa haya mapaja nayatoa. Na haya mapaja pia ukitaka unaweza ukayatumia hivyo hivyo makubwa makubwa, au unaweza ukayatenganisha tena kama mimi huwa natenganisha. Kwa hiyo hapa nishatoa mapaja, baadaye nitakuja kutenganisha humu, lakini kwanza nataka nitenganishe haya mapaja kama hivi. Kuna maungio humu, yani yanaonekana live kabisa ukiwa unakata kuku. Kwa hiyo unayafuatisha tu yale maungio, unatenganisha kati ya paja hili na hichi kihili, wanaita kihili kwa Kiswahili. Kwa hiyo kama hivyo hapo unatenganisha. Kuna mistari inaonyesha maungio kabisa kwenye kuku. Kwa hiyo sasa hivi nipo kukata vibawa. Nakata hivyo vibawa sasa hapo, na venyewe pia vipo kwenye maungio ambayo ukipitisha kisu unahisi kabisa, yani unafeel hapa ndo kuna ungio, unapitisha kisu vinatoka tu vizuri. Hapo nimetoa vibawa, na kwa sasa hivi nataka kutenganisha sasa mgongo na kifua hiki ama vidali hivi. Kwa hiyo hapa pia kuna mistari ambayo kunapoishia kidali kuna mistari ambayo pia ndo naifuatisha kwa kukata taratibu. Hapa inabidi ukate taratibu kwa sababu ndo kuna filigisi, utumbo. Ukipitisha kisu kwa nguvu na kikiwa kikali unakatakata maini, yani haya filigisi, utumbo na nini. Kwa hiyo hapo unapitisha taratibu kisu chako hapo mwisho wa vidali hapo. Kwenye huu mstari wa mwisho wa vidali unapitisha kisu kama hivyo taratibu taratibu, na utaona utumbo na maini, filigisi vinatoka hivyo hapo. Kwa hiyo hapa inakuwa rahisi tu kuvitoa, unatia mkono unavuta. Venyewe vimeungana ungana tu na vimisuli vilaini laini. Kwa hiyo unavuta tu, unatoa hapo filigisi, maini pamoja na utumbo kama hivyo, na venyewe pia vinalika. Naviweka pembeni, unaendelea kushughulikia kuku. Sasa ndani kumeshaisha, hakuna kitu chochote, utumbo nini. Kwa sasa hivi natoa ili koo la chakula, tupe hili la chakula nalitoa, na inakuwa rahisi kutoka kwa sababu ile connection ya utumbo huku haipo tena, limeshatoka. Kwa hiyo inakuwa tu rahisi kuchomoa ile koo la chakula, ama wengine wanaita tupe la chakula. Kwa hiyo unalivuta tu hapo kama hivyo, basi limeshatoka, naliweka pembeni. Kwa hiyo sasa hivi nataka nitenganishe kifua na mgongo kama hivyo, napitisha tu kisu, napitisha humo kisu, inakuwa rahisi kutoka. Kunapobakia kuna vunja vunja tu, na humu kunachomoka, ni vile vidude vya vibawa vinachomoka tu kiurahisi, vidali vinajitenga na mgongo wa kuku kama hivyo. Na hapa sasa nitenganishe shingo na mgongo wa kuku. Nakata tu hapo shingo, natoka vizuri kama hivyo, na mgongo pia uko hivyo. Kwa hiyo mgongo unaweza ukaukata tena, kwa mimi si ukati tena, au unaweza ukauacha hivi hivi, lakini pia natenganisha hii sehemu ambayo kuku anajisaidia, sio nzuri ukiipika, yani inaweza ikaleta harufu ya tofauti. Kwa hiyo mimi naitoa hapo, mgongo naweka pembeni. Na sasa hivi sasa natenganisha hivi vidali viwili kwa kutumia huu mstari uliopo hapo. Kuna mfupa tu kidogo tena, kama huyu broiler ni laini tu katika huo mfupa. Kama ni kwa Kiswahili ukitoa nguvu kidogo basi huo mfupa unakatika, then unatenganisha kati ya kidali kimoja na kidali kingine kama hivi. Tayari hapo na vidali viwili au vifua vya kuku viwili, na hivi pia unaweza ukakata tena zaidi, ukakata hapo kati. Lakini mimi sihitaji, unaweza ukakata tena, lakini mimi nataka nivitumie hivi hivi kwenye pishi langu. Kwa hiyo sitavikata tena, lakini unaweza pia ukakata. Kwa hiyo tayari na vidali viwili na vihili viwili na mapaja hayo mawili na vibawa viwili, mgongo nao unaweza ukautenganisha viwili na shingo. Na kwa wakati huu sasa basi tushughulikie ile filigisi, tutoe nyongo. Jinsi ya kutoa nyongo hapo, Unabidi uchukue kisu na huku mwisho kabisa kwenye nyongo huku pabane vizuri. Usitoe nguvu sana ukaitumbua nyongo, lakini unapabana fulani hivi na usiwe na kucha ndefu. Unapabana kama hivyo. Baada ya hapo sasa ndo unakata ile misuli ambayo imeshikilia nyongo kule kwenye ini, unakata vizuri taratibu bila kuisumbua hii nyongo. Nyongo ikitumbuka ikaingia kwenye filigisi zinakuwa za uchungu, inaharibu chakula kama hivyo. Nimekata ile misuli kwa kubana huku nchani huku kama hivi, alafu nikakata. Na kama kinyongo kidogodogo pia inabidi uwe makini. Baada hapo nimesafisha filigisi, ndani humu kuna kama ngozi, natoa uchafu alafu naitoa hiyo ngozi. Na baada ya hapo nasafisha vizuri filigisi, ipo vizuri kwa kuliwa. Mpaka hapo nilikuwa nimemaliza kukata kuku wangu na vipande ndio hivyo hapo. Matumaini yangu umependa. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia, bye.